إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، إنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله جل في علاه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. معاشر المسلمين، ndugu Waislam, sote sisi tuliotamka kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, imanan bidhalik wa yaqinan wa tasdiqan qawlan wa fi'la, ndani ya maisha ya ulimwengu huu hakika kila mmoja wetu tunapitia hali tofauti tofauti. Hakuna Muislamu wala hata mwanadamu yoyote ambaye ndani ya ulimwengu huu hafikwi au hajawahi kufikiwa na balaa wala msiba wala mtihani wala msukosuko wa aina yoyote. Mitihani na misiba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inamteremkia mwanadamu kulingana na qadha ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na kuambatana na elimu ya Mola mtukufu, na kutokamana na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hao wanadamu. Innahu alimun qadir, innahu bikulli shay'in alim, innahu hakimun alim. Kuna mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu anampa mtihani ndani ya siha yake. Leo kuna Muislamu kila kunapokucha na kunapoingia usiku jioni yuko katika hali ya taabani kabisa ndani ya maisha yake. Kuna aliye na sukari, yule mwingine ana pressure, mwingine anachanganya baina ya pressure na sukari. Ndani ya maisha yake ni maisha ya tabu. Vyakula vyake ni vyakula vya kukagua na kuchagua. Maisha anaishi maisha ya dhiki. Mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtihani katika mke wake. Mke wa Muislamu anageuka badala ya kuwa ni mwanamke anayemsaidia mumewe katika maisha na katika taa ili wasaidiane katika kuishi ndani ya maisha ya ulimwengu huu, anageuka mwanamke anakuwa inna min azwajikum wa auladikum fitna, au innama azwajukum amwalukum wa auladukum fitna, wa inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum.
Anageuka kuwa ni adui wa Muislamu. Anakuwa na udhia mkubwa kutokamana na mkewe mwenyewe aliyemuoa. Pengine anaishi maisha hayo sasa hivi ni miaka 10 au miaka 20. Na yeye anageuka katika hali ya adhia na hali ya utoevu na hali ya dhiki pamoja na mkewe. Mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtihani wa watoto wake aliowazaa mwenyewe. Watoto ambao mara nyingine wanakuwa ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mara nyingine nyingi wanakuwa ni mtihani mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na ni msiba. Wanakuwa ni chanzo cha huzuni, wanakuwa ni sababu ya kudhalilika kwa mzee baba au wazee baba na mama waliowaleta watoto hao katika ulimwengu huu. Mwingine anafikiwa na balaa katika mali, yule katika upande wa riziki, ana miaka kadhaa, ana muda kadhaa, anatafuta kazi, bado hajapata kazi ya kisawa sawa. Pengine amepanga yeye akipata hiyo kazi apate kuoa, apate kuanzisha familia, apate kununua hili na kununua lile, ili astarehe na awe katika hali ya kutulia katika ulimwengu huu na maisha yake. Lakini hayo bado hajayapata. Hii ni ibtila. Hii ni mitihani inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya Muislamu. Wala nabluwannakum au wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Yote hii ni balaa, yote hii ni mitihani, hii yote ni misukosuko inayomfika Muislamu ndani ya maisha yake. Huyu katika mali, yule katika siha, huyu katika watoto, yule katika mke, yule katika familia yake, huyu katika maisha ya aina au namna mbalimbali na tofauti tofauti katika ulimwengu huu. Ma maana hadha ayuha alikhwa? Wa ma alladhi yajib ala almuslim fi'luhu tijaha hadhihi albalaat wa tijaha hadhihi alikhtibarat wa tijaha hadhihi alibtilaat min Allah azza wa jalla? Muislamu anatakiwa kusimama na msimamo gani mbele ya hizi balaa na hii misukosuko na mitihani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tunauliza swala hili? Kwa sababu katika maisha ya leo yaliyojaa hii misukosuko na balaa, kati ya wazee, kati ya watoto, ya waume na wake, wakubwa kwa wadogo, mambo yanayofuatia hii balaa na misukosuko ni mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, Muislamu anafikiwa na jaza. Wal jaza maanahu al-yas. Muislamu jambo la kwanza analofikiwa anapoingiwa, anapoijiliwa na mitihani sampuli hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza jambo la kwanza analofungua mlango katika misiba hii, anafungua mlango wa jaza. Na jaza au al-yas maana yake ni kukata tamaa, ni kufunga mlango wa rahma wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqub alayhi salam alipoondokewa na mtoto wake Yusuf, akaondokewa na mtoto wake mwingine anayefuata Binyamin, katika vitabu vya tarikh, akawaambia watoto wake, watoto waliobakia, alipoondokewa na Yusuf alayhi salam, ya bani, enyi watoto wangu, idhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi, nendeni mkamtafute Yusuf na ndugu yake. Hapo watu wamekata tamaa kwamba Yusuf atapatikaniwa, kwamba ndugu yake Yusuf atapatikaniwa. Umepita muda mrefu, Yusuf hajaonekana wala ndugu yake Yusuf hajaonekana. Lakini Nabiyullah Yaqub alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wat taslim hakukata tamaa wala hakuingiwa na jaza wala alyas. Alifungua mlango wa rahma katika moyo wake, akawa na matumaini, akawa na yaqeen kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Yusuf na nduguye atarudi. Akawaambia watoto wake waliobakia, Idhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillah, wala musikate tamaa, wala musikate tamaa na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe uliofikwa na maradhi, una miaka 10, una miaka 15 ndani ya maradhi hayo. Ewe uliofikwa na udhia au balaa au msiba katika mkeo, katika watoto wako, katika kazi yako, katika maisha yako, katika biashara yako, Yaqub au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala lisani Yaqub anakuambia la tayasu min rauhillah, usikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, kwani kwa hakika hawakati tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa watu ambao ni makafiri. Watu ambao ni makafiri. Limadha? Kwa sababu kafir hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anta ayuha almuslim, unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulipotamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hadhihi alkalima qad taghalghalat fi qalbik fakharaja min dhalika alyaqin, ikatokamana katika moyo wako baada ya kutamka kalimatu shahada, ikatoka yaqin katika moyo wako. Ndiyo tofauti iliyoko baina yako na kafiri asiyemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapofikwa na misiba katika namna hii ndani ya maisha yetu, na ni mambo ya kawaida katika maisha ya Muislamu, ayuha almuslimun, haya sio mambo ya kukadiria wala sio mambo ya kufaradhia tuseme kwa mfano, wala sio mambo ya kukisia, ni mambo ambayo Muislamu yuishi nayo leo katika maisha yake, fi kulli yawm wa fi kulli hin wa fi kulli laftatin wa falta, kila sekunde ya maisha katika maisha ya Muislamu, aina mbalimbali ya balaa na misiba. Kwa hivyo awalan yanbaghi lilmuslim wa yajib alayhi an la yaqnat min rahmatillah, an la yayas min rauhillah, an la yajza min rahmatillah. Asifunge mlango wa rahma, usikatikiwe na tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe na tamaa, uwe na matumaini mazuri kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Walitalam ayuha almuslim, na ili ujue ewe Muislam, annahu mahma asabak, jambo lolote linalokusibu, mtihani wa aina yoyote unaokufikia katika mali yako, katika siha yako, katika familia yako, mkeo, watoto, jamii, aina yoyote na sampuli yoyote ya balaa inayokufika ndani ya maisha yako, jambo la kwanza uweke ndani ya fahamu kwamba haya niliyofikia yani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Mola Azza wa Jal yana malipo makubwa, yana thawabu kubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo inayompita Muislamu katika maisha yake. Ndiyo kwa sababu ya kwamba ufahamu huu hakuna, badala yake ikaingia Muislamu kukatikiwa na tamaa. Lakini lao Muislamu angeijua thawabu inayotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala pindi anapofikwa na misiba au misukosuko au aina au sampuli yoyote ya balaa, Muislamu angekuwa katika hali nyingine. Sikiliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama rawahu al-Imam at-Tirmidhi fi jami'ihi bisanadin hasanahu al-Imam as-Suyuti wal-Albani rahimahum Allah ta'ala. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yawaddanna ahlul afiyati yawm al-qiyamah law annahum quridu bimaqarid fi ad-dunya lima yarawna min thawabi ahli al-bala. Allahu akbar. Mtume alayhi salatu wasalam anasema la yawaddanna ahlul afiyati yawm al-qiyamah, wale watu ambao wana afya zao nzuri, watu walio na siha zao nzuri katika ulimwengu huu, Hawakufikwa na misukosuko ya siha, afya yao ilikuwa ni sawa sawa. Kuna wanadamu wengine alhamdulillah wanaishi maisha yao namna hiyo tangu kuzaliwa kwake mpaka amekufa, hafikwi na misukosuko au balaa ya afya. Neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ambapo kuna Waislamu wengine anageuza hospitali hii kwenda hospitali nyingine, anabadilisha matibabu ya nchi hii kwenda katika kutafuta matibabu katika nchi nyingine, anageuza kila aina ya madawa na kila aina ya matabibu na madaktari kwa sababu ya ugonjwa na maradhi alionayo yanayopita miaka. Upande mwingine kuna Waislamu ambao mtihani wake wa afya ni kihoma kidogo, ni kimafua, akichukua dawa imekwisha. Kihoma cha siku moja siku mbili imekwenda zake. Hao wanaitwa ahlul afia, watu wa afya, wako ndani ya ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema hiyo. Kama wewe ni mmoja wao, sema alhamdulillah awwalan wa akhira. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam anasema watu sampuli hii ambao wameishi katika ulimwengu huu na afya yao nzuri, labda ni kihoma tu kidogo, labda ni kijimafua na vitu vidogo vidogo vilivyokuwa vinamsumbua, hawa siku ya kiyama watakwenda kutamani, watatamani, la yawaddanna, watakwenda kutamani yaum alqiyama, siku ya kiyama, annahum, kwamba quridhu bimaqarid, kwamba hapa katika ulimwengu huu lau wangepasuliwa pasuliwa mioyo yao na vyuma, mioyo yao kuchukuliwe ala za vyuma za kupasua mwili wa mwanadamu kama makasi, mwili wake upasuliwe pasuliwe, utolewe nyama. Atakwenda kutamani يوم القيامه. Subhanallah. Limadha? Qala alayhi salatu wasalam, lima yarawna min thawabi ahli albala, kwa yale watakao kuenda kuyaona katika thawabu ya watu wa balaa, watu waliofikwa na balaa katika ulimwengu, watu waliokuwa na maradhi katika ulimwengu. Ile thawabu watakao kwenda kuiona si yaum alqiyama, wale waliokuwa na afya watatamani lao sisi tungepasuliwa hasa miili yetu, licha ya maradhi ya kukaa miaka miwili au mitatu au mitano au 10, maradhi ya presha, maradhi ya miguu, maradhi ya moyo na mengineo. Watakwenda kutamani kwamba miili yao ingepasuliwa pasuliwa na wao wanasubiri, kwa sababu ya thawabu kubwa ambao watakwenda kuiona itakayogawanyiwa kwa watu waliokuwa na maradhi ya balaa ya afya katika ulimwengu huu. Thawabun adhim, thawabun jazil min rabbin karim, kutoka kwa Mola ambaye ni mkwasi. Hivyo basi Muislam yajib alayhi an yastash'ir wa yastahdhira daiman, kila wakati, anna ma asaba fi afiyatihi au fi hayatihi au fi malihi au fi auladihi au fi zawjatihi au fi nafsihi, jambo lolote linalomfika katika maisha yake haya, ana thawabun jazil inda Allah azza wa jalla. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukupandishia daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukufutia madhambi kwa haya balaa, kwa hii balaa inayokushukia au hii misiba inayomfika Muislamu katika ulimwengu huu. Kwa hivyo hii misiba, ayuha alikhwa alkiram, ayuha almuslimun, sio mambo yanayomfika Muislamu kwa sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kukuteremshia mtihani peke yake, au kwa sababu kama wanavyotamka baadhi ya Waislamu wengine ambao maarifa yao na yakini yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko chini, bado hawajaijua hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanadhani kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewadhulumu, wanadhani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatakii mazuri katika ulimwengu huu. Wa hadha dhannun khati billahi azza wa jalla, na huu ni ufahamu wa makosa makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtihani wowote unaomfika Muislamu wa aina yoyote, mbali na thawabu ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea, ni kwamba Mwenyezi Mungu kwa kupitia katika balaa hiyo anataka kukuondolea madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukupandishia daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuweka katika hali ya wale walioko katika daraja za siddiqin wa ashuhada na daraja ya salihin, kupitia na sampuli kama hii ya mitihani. Na hii ni kwa qadha na qadar na hilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo sisi hatuijui. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun ayuha almuslimun. Ukiongezea haya ambayo inampasa Muislamu kuyajua na kuyatekeleza katika maisha yake anapofikwa na hii mitihani ambayo tunaishi nayo kila siku, ni kwamba tujue, ewe uliofikwa na msiba wa maradhi, ewe ulioshukiwa na msiba au mtihani katika mkeo na katika watoto wako, wamekuwa ni mtihani mkubwa, wanakusumbua kila leo na kila usiku, na katika kazi yako na katika riski yako na mambo yako ya biashara na mambo mengine mengi, ujue ayuha almuslim, ya man taqra'u alquran, ewe unayoisoma Quran, ewe unayesoma Quran, kumbuka ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi ndani ya Quran, na ahadi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal sio ahadi ya mwanadamu. Mwanadamu akitoa ahadi yake anaweza kuitekeleza na anaweza akaivunja, lakini Mola Azza wa Jal la yukhlifu Allahu wa'da, Mwenyezi Mungu haivundi ahadi yake kamwe. Ahadi yoyote inayotolewa na Mwenyezi Mungu itatekelezwa. La yukhlifu Allahu al-mi'ad. Na kwa sababu hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuambia katika suratu Ash-Sharh au Al-Inshirah, anatuambia aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya umuhimu wake ameirejelea mara mbili. Isikilize aya hiyo kwa makini. Unaisoma, labda pengine umekuwa ukiisoma lakini bado hujataamal, bado hujaizingatia vyema aya hiyo. Mola Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hakika kila jambo zito linafikwa au linafatwa na jambo lililo jepesi. Aya hiyo inarejelewa tena katika lugha ya balagha, huku kurejelea aya hii kwa mara ya pili ni bimaana at-ta'kid, ni kwa sababu ya kuleta ta'kid, kwa sababu ya kufungua maana ya ukariri kwamba maneno haya hayana shaka ndani yake katika moyo wa Muislamu. Usiweke shaka katika fahamu yako wala moyo wako ayuha muslim, kwamba jambo lolote zito linalokufika uwe na yaqeen, uwe na yaqeen na i'tiqad jazim kwamba uzito wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea usahali. Ndio maana anasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Masahaba walioifahamu Qur'ani hii kuliko mwanadamu mwingine yeyote katika ulimwengu huu. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, lan yaghliba al-usru yusrain, usru moja haiwezi ikashinda yusri mbili. Uzito mmoja hauwezi kushinda usahali mbili, haiwezi. Kwa sababu usahali hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja mara mbili na usr ametaja mara moja. Kwa wale wanaoisoma Qur'ani, maneno haya yatawatatiza.
Vipi usr Mwenyezi Mungu ametaja mara moja, ili hali aya inasema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Halafu sahaba Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Abbas wanasema lan yaghliba usrun yusrain, usri moja haiwezi ikashinda yusri mbili. Usri moja namna gani? Wanasema katika lugha ya Kiarabu, hapa Mwenyezi Mungu ametumia balagha ya hali ya juu. Ukitaamal ndani ya aya hii ayuha muslim, ndio maana nikakwambia urudi katika aya hii ukaisome tena mara ya pili kwa mazingatio. Tamko la usr ndani ya aya hizi mbili, Mwenyezi Mungu ameileta tamko hilo au amelileta tamko hilo kwa maarifa, kwa kutumia alif na lam. Fa inna ma'al usri yusra, halafu inna ma'al usr yusra. Kwa hivyo usr muarraf bi al, na tamko la yusr halina alif na yam. Soma aya mara ya pili, inna ma'al usri yusra, yusra haina alif na lam, na yusra ya pili vile vile haina alif na lam. Kwa hivyo usr fil ayatain jaa muarrafan bi al, wal yusru jaa fil ayatayn bitankir. Ma alhikmatu fi dhalik? Hikma yake ni kwamba lugha ya Kiarabu inasema ikikaririwa maarifa, basi maarifa ya pili ndiyo hiyo hiyo maarifa ya kwanza. Tamko la pili linapokuja kwa maarifa, maana yake ndiyo ile maarifa ya kwanza iliyokuja. Ukisema katika lugha ya Kiarabu raaitu ar-rajula yamshi thumma sallamtu ala ar-rajul, kwa hivyo ar-rajul wa pili ndiyo yule yule ar-rajul wa kwanza. Lakini ukisema raaitu rajulan yamshi wa sallamtu ala rajulin, hao ni watu wawili tofauti. Hiyo ni balagha ya lugha ya Kiarabu na nahau. Kwa hivyo hiyo ndio aliyoitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi mbili. Kwa hivyo yusr ni mbili na usr ni moja, na yusri mbili haiwezi ikashinda usri moja. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud anasema law dakhala usrun fi juhrin latabi'ahu yusrun hatta yukhrija. Lau uzito utaingia ndani ya pango, uzito utaingia ndani ya shimo, basi usahali utaifata uzito huo ndani ya shimo na ndani ya pango, hatta yukhrija, mpaka ilitoe hiyo uzito ndani ya pango au ndani ya shimo. Saa zote ukae ukifahamu ayuha almuslim, ukae ukiwa na yaqeen ayuha alakhul karim, kwamba uzito wote ambao umefikwa nao, aina yoyote ya msiba, aina yoyote ya msukosuko na balaa, lazima ufahamu na ujue ya kwamba unafatiwa na usahali, unafatiwa na yusr ambao ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yukhlifu Allahu wa'da. Mwanamke mmoja wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, tukimalizia, alifikwa na msiba. Msiba wenyewe ni kuondokewa na mtoto wao ambaye alikuwa ni kipenzi. Mtoto ni mmoja peke yake, mtoto wa Abu Talha, hana mtoto mwingine, kipenzi kabisa. Wale walio na mtoto mmoja peke yake katika maisha yao wanajua mapenzi na thamani ya mtoto katika maisha. Au aliondokewa na mtoto, mtoto akashikika kwa muda. Siku moja sahaba Abu Talha anaondoka na kwenda nyumbani, anakwenda zake kazini, mtoto akiwa katika hali taabani nyumbani. Anarudi Abu Talha nyumbani, mtoto tayari amefariki. Abu Talha asijue, wakati ule alikuwa hakuna masimu wala hakuna vyombo vya mawasiliano vilivyoko leo. Hana habari mtoto wake amefariki. Fayarji ila albayt Abu Talha, والحديث في صحيح البخاري عن أنس. Mkewe akawaambia watu wa nyumbani, la yukhbiru Aba Talha abadan ahadun qabli, hakuna mtu aliye na ruhusa ya kumweleza Abu Talha juu ya kifo cha mtoto kabla yangu, mtu yoyote hana ruhusa. Mwanamke akajiandaa, akatengeneza chakula cha usiku cha jioni, akajiandaa kama kawaida anavyojiandaa. Abu Talha akarudi nyumbani.
Akauliza kaifa alwalad, mtoto anaendelea namna gani? Akaambiwa ahda mimma kan, mtoto wako ametulia zaidi ya vile alivyotulia ulivyomwacha, ametulia zaidi. Wa adhunnu annahu istarah, na pengine nadhania kwamba amepumzika kabisa hivi sasa, amepumzika kabisa. Abu Talha hakuifahamu lugha hii aliyoitumia mwanamke. Hii ni hikma ambayo wanawake wetu wa kileo hawana hikma namna hii katika wakati wa msiba na wakati wa balaa. Msiba mkubwa, mtoto amefariki ambaye ni kipenzi chao. Abu Talha akaletewa chakula, akala kama kawaida yake, akamaliza. Wal mar'a qad zayyanat nafsaha, na mwanamke amejipamba mwili wake vizuri. Fa bata au nama biha au nama ma'aha, akalala na mkewe kama kawaida anavyolala. Walipoamka asubuhi, haya yote yanajiri, haya yote yanaendelea ndani ya nyumba ya Abu Talha aliyokufa ndani yake mtoto wake, na Abu Talha hana habari. Msiba. Lakini angalia yaqeen, angalia tumanina, angalia namna mafundisho haya ya Qur'an yalivyojaa ndani ya mioyo ya sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hakuna yas, hakuna jaza, hakuna kupiga makelele, hakuna kumlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kusema Mwenyezi Mungu mbona umetufanya hivi. Siku ya pili ndio mwanamke anatoa habari, anamwambia ya Aba Talha. Tena habari yenyewe inatolewa kwa balagha ya hali ya juu vile vile. Hakuambiwa mtoto wako jana usiku alikuwa amekufa. Akaambiwa madha taqulu fi wadi'a, unasemaje juu ya kitu ambacho kimechukuliwa kama ni wadia, jambo kitu kimekopeshwa pahali, halafu wale watu ambao ndio wenyeji wa kile kitu kilichokopeshwa wamekuja wakasema tunataka hichi kitu chetu ambacho mmekichukua. Akasema lazima kiregeshwe, kitu ambacho kimechukuliwa, wenyewe wamekuja na wakitaka lazima wapewe. Faqalat, akasema mwanamke, fahtasib waladak, basi mtoto wako vile vile mtakie ujira wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu roho yake ni wadia, tumeikopesha kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, na Mwenyezi Mungu ameshaichukua. Allahu Akbar. Sahaba akaenda kimwambia Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume akambarikia juu ya maneno hayo walioyazungumza sahaba hawa wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya haya mafundisho tuliyoyataja, kwa sababu ya aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasema inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra, na aya nyingine sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Imetokea nini? Sahaba min al-ansar anasema faraaitu, nikaona katika familia hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku watoto tisia, sio mmoja, watoto tisia. Na hii ni lafzi ya Imam Muslim, watoto tisia, kulluhum min alqurra, wote ni mahafidh qurra alquran, watoto tisa, kwa sababu ya kuwa na yaqeen kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Ayuha almarid, ayuha almiskin, ayuha almudtar, ayuha almubtala, i'lam anna Allah azza wa jalla la yukhlifu Allahu wa'dahu, wallahu ta'ala yaqul sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bisalati wa salami alayhi. Qala Allahu azza wa jalla inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بمنك يا كريم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المسلمين المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر دينك وعبادك الصالحين. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك الصالحين. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق وبلاء مخرجا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.